Na dhambi ya ubaguzi imeshaanza kumwangamiza Tundu Lissu. Niseme nisiseme? Ndani ya chama chake mwenyewe wameanza kumshughulikia kwa sababu ya tabia yake ya kuhubiri chuki na ubaguzi, siasa chafu. Hata kama wewe ni mume hivi, mke wako ukiingia unavaa viatu anakutukana, ukifanya hivi mdomo huu, utakaa kweli? Hiyo nyumba itakuwa na amani? CCM oye! Hawaambii ukweli. Atoke hadharani awaambie hawamtaki ndani mule. Nataka kuwaambia wana Singida, sisi kama Watanzania tusikubali siasa za chuki. Nchi hii ina makabila zaidi ya 120. Nchi hii ina dini tofauti tofauti. Watu wameoleana, wanaishi pamoja kwa amani. Leo nahubiri chuki. Nyinyi mnajua 75% ya kodi ya nchi hii inakusanywa wapi? Hii inayojenga vituo vya afya na miradi ya maji. 75% ya kodi inakusanywa na serikali kutoka Dar es Salaam. Lakini maendeleo yanapelekwa mikoa yote kwa usawa. Singida tunapata, Dodoma wanapata, Mwanza wanapata, hata wale ambao hawana mradi wowote mkubwa wanapata. Leo mtu anataka kuhubiri ubaguzi, halafu anataka kesho aseme sera za majimbo. Si mnasikia? Sera za majimbo. Kwa hiyo Dar es Salaam wakae na kodi zao, na sisi Dodoma na Singida tukae na uchumi wetu. Hawa watu tuwaogope kama ukoma. Sio siasa za kujenga. Tunataka aseme kwamba Dr. Samia hajajenga hospitali, ili tumwambie hospitali zimejengwa. Hawana hoja za hospitali, hawana hoja za vituo vya afya. Anasema bandari imeuzwa. Nataka niwaambie uongo. Bandari imekodishwa kama ambavyo miradi mingine yoyote mwekezaji anapatikana aendeshe kwa faida. Sisi sio wa kwanza kutaka kupata mwekezaji kwenye bandari anawaambia bandari imeuzwa. Hakuna aliyeuziwa bandari. Huu ni utaratibu wa kawaida na haujaanza leo. Pale bandarini lilikuwepo shirika linaitwa TICS. Lilikuwa limekodishiwa. Amekuja akawaambia Wamasai wa Ngorongoro wanahamishwa, wanatupwa kule. Hiyo hoja haipo, ni matango pori. Kila kaya iliyotoka Ngorongoro na kwenda kuhamia kule Msomera Handeni, amepewa mtu nyumba iliyokamilika na ina miundombinu yote na ardhi ya ziada. Dr. Samia amejenga nyumba zaidi ya 5500 kule. Jamani, hivi wana Singida, ungekuwa wewe unakutwa porini mule unaambiwa bana tukupeleke sehemu nzuri, huduma zote, nyumba iliyokamilika, ungekataa? Kwa nini haya hayasemi? Singida oye! Mpuuzeni. Ni mtoto wetu, akija na njaa mpeni chakula, mpeni maji, lakini kwenye uongozi bado anatakiwa kurudi shuleni. CCM oye! Amewaambieni kuna fedha chafu zinamshughulikia ndani ya chama chake. Yeye si makamu mwenyekiti wa Chadema, anakuja kulia kwenye mkutano kwamba anashughulikiwa. Sisi wana Singida tumsaidie nini? Makamu mwenyekiti ni nafasi kubwa. Kama anakuja kulia hadharani, maanake kule ndani mambo hayo sio mazuri. Wanatosha hawa watu kupewa kuongoza serikali? Kweli ni mtoto wetu, tumwambie ukweli. Wewe mtoto wetu, kula ubwabwa, lakini swala la kura kuongoza nchi tumpe Dr. Samia Suluhu Hassan.